Alexander TV for professional update. Yes bana, mambo vipi mtazamaji? Kama kawa, mimi naitwa professional interviewer Alexander Arthur. Karibu sana katika Alexander TV Online today. Tunapiga story na mwanangu EMODA, CEO wa K-BOYS Music ambaye namuelewa sana kwa ngoma zake kali sana ambazo anazitoa mara kwa mara. Sasa hivi on trending ni Nitaheshimika. Ni ngoma kali sana ambayo unaielewa, na kama bado hujaipata ngoma kama hiyo hapo, unaweza ukasogelea pale YouTube ukatafuta K-BOYS Music alafu utaipata pale kwenye update za mwanzo mwanzo kabisa. Kama kawa ni kuhusi sana, karibu sana katika Alexander TV Online today. So nikukumbushe pia, kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea maeneo haya, fanya kama una subscribe, una like, una comment ili kupata matukio makali kutoka hapa kwetu. EMODA, CEO wa K-BOYS Music right now with professional interviewer Alexander Arthur. Mambo vipi boss?
Ah, inshallah.
Uko poa?
Niko poa yehe.
Kibabe sana mzee.
Ah, nafuu nafuu, God anajalia, yes.
Anajalia.
Of course, yes.
Ya kwanza, kitu cha kwanza ambacho tutazungumza ni kuhusiana na ngoma yako ya Nitaheshimika ambayo right now ni on trending. Sasa hivi ni siku tatu kama sijakosea.
Ah, siku mbili.
Siku mbili eh? Okay. Kwanza ni ngoma ambayo inafanya poa na kitu ambacho nakielewa kwamba ni ngoma ya Nitaheshimika ilikuja kutokea mwezi mmoja baada ya sakata la Edwin na Huba, na ni kitu ambacho kwa wale watafiti wa mziki wa hapa waliona kama sakata la Edwin na Huba hivi liliathiri vipi kwa upande wako kimziki wako zaidi?
Ah, japo imeathiri kwa kiwango ila maana changamoto ilikuwepo ni nyingi, kupokea simu za kutoka away. Oya vipi, tuambie vipi, ni aje, mbona hivyo, mbona nini, lakini nashukuru Mungu kwa sababu haikunizuri deeply like kuathiri mziki wangu, hapana. Japo imeacha imelemaza kwa upande, siwezi nika kuwa sure kabisa kama imeniacha yule yule, maana naelewa changamoto ni kama tatizo, kwa hiyo inapotokea lazima ikuyumbishe kivile, yani hata wewe una uchumi vipi, ila ikitokea shida lazima uyumbe kwamba ndo kama hivyo yani.
Okay. Okay, kwa upande wa management ya K-BOYS Music iliweza kuzungumza nini kuhusiana na issue kama hiyo?
Management ya kuweza kuzungumza chochote kwa sababu ilikuwepo ni swala ambalo mimi mwenyewe binafsi ndio nilikuwepo ni mhusika zaidi na alikuwepo nahitajika na watu ili mradi nitoe ukweli wa hali ya mambo, maana management iko pale tu kupokea kazi na zinaendaje, ila kama zimepitia changamoto gani wenyewe hawaelewi.
Okay.
Yeah, kwa hiyo wapo pale tu kupokea kazi kutoka kwetu ikiwa imeshakamilika. Ndio kama hivyo. Kwa hiyo hawakuongea chochote japo na wenyewe walistushwa na mambo kama hayo yani.
Okay.
Kumbe ilikuwepo ni hivi hivi ni hivi, tuambie ni kweli. Ikakuwepo ni ngumu sana na mimi hata kujieleza pia, maana ni mambo yangu in short tu ya kazi. Yeah.
Kwa hiyo umeshalimaliza tayari?
Ya, nahisi nimelifikisha ukingoni japo sio sana kivile, maana kila mmoja ana maoni yake, kuna ambaye hakuridhika.
Okay.
Yeah.
Kwa upande wa Edwin inakaaje hiyo?
Ah, Edwin naye ni binadamu. Yeah, anaweza akajifeel good like anaweza akajifeel vibaya, naye ana mwili ana nyama pia. Inaweza ikatokea kuwa kama bad, maana wewe ndio ulikuwepo kwenye interview, pengine hata ile rehearse aliyoionyesha pale eti kwamba hapa nimechukia au nina uzuri, wewe mwenyewe ndio umeona.
Yeah.
Kwa hiyo mimi sikuwepo kwenye interview na siku ile, mimi alichonionyesha tu ni ghadhabu na ku give up muda ule nilipomfuata na kumuuliza.
Okay.
Yeah.
Yes, bado kama kawa, mambo vipi tena mtazamaji? Mimi naitwa professional interviewer Alexander Arthur. Tunapiga story na mwanangu EMODA right here. Huyu hapa ni CEO wa K-BOYS Music ambaye unamuelewa mara kwa mara. First of all, tulipiga story kidogo kuhusiana na sakata la Edwin na Huba, lakini right now tunataka tupige story in deep kuhusiana na Yellow Bill EMODA. Kwanza jina lako kamili unaitwa nani?
Naitwa Etienne.
Etienne.
Of course.
Etienne nani?
Etienne. Etienne nani? Etienne Sokolo.
Yeah. Okay.
Yeah, of course.
Poa poa. Unajua mashabiki wengi sana waga wanapendelea sana kujua jina lako la ndani kabisa la kifamilia. Eh? Yeah. Okay, kwanza tunafahamu kwamba uliweza kufanya kazi chini ya uongozi wa Dulo, Ken Dulo, I mean, CEO wa Dulo Gang. But baada ya muda mfupi ukawa umejiondoa Dulo Gang ukaelekea K-BOYS Music na ukawa umetimba kama vile CEO. Sasa kwa upande wako, kipindi unatoka Dulo Gang kuja K-BOYS Music, directly kwa upande wangu mimi nimeona kama umetoboa kwa upande wa K-BOYS Music. Una experience vipi life yako ya awali ukilinganisha na life yako ya sasa?
Hapo ndo mnapokosea.
Kusema tu kwamba mimi nilikuwepo under management ya Dulo, unakosea.
Oh yeah?
Na hisi mlimfanyia interview safari ya kwanza akamwambia gari mbovu alisukuma ukiwa ndani yake.
Yes.
Sijui ulinielewa au ni vile tu umenielewa?
Nilikuelewa vizuri. Nimekuelewa vizuri.
Haya, inawezekana.
Kwa hiyo ni issue ya mashabiki kuelewa sasa.
Yeah, of course ndo kama hivyo. Sikuwahi kuwa under management ya Dulo Gang.
Oh yeah?
By the way, ni Dulo alikuwepo ni best friend. Then tulikuwepo na ushirikiano tu na kuonesha baadhi ya vitu ili mradi kama marafiki. Ila kusema tu kwamba hivi tupo direct eti kwamba ndo ni management yenda kawa hii, hapana, haikuwahi kutokea hata siku moja.
Kwa sababu tuliwahi kuzungumza na Dulo katika moja ya interview za nyuma hivi, aliweza kuzungumza kwamba ni yeye alikupush na ulikuwa chini ya uongozi wake.
Alinipush kabaki wapi?
Mimi siko pale kwa ajili ya kujaji, unajua hilo pia.
Okay, tufanye tu ndo hivyo, kabaki parking, mimi ndo nimeenda na mzigo, si ndio?
Umeenda. Oh yeah.
Ila siongee kwa ubaya. Na si binadamu, kila mmoja anajifeel.
Yeah.
Alikuwepo ni tuseme tu ndo mamodo wangu. Ya hiyo ndo rekodi kidogo naweza kumpa, lakini kuhusu mambo mengine hapana.
Aha. Kwa sababu mimi ninaelewa kwamba kwa background zako uliweza kufanya kazi nyingi sana na Dulo. In short ulikuwa na rap, lakini tofauti na kipindi kile sasa hivi ni kama umekuja na style mpya hivi. Na ndo kitu ambacho nataka sasa nielewe. Ha? Hivi uli experience vipi mziki wako wa awali ukilinganisha na mziki wa sasa?
Nadhani zamani umesema nilikuwepo na rap.
Yeah.
Leo kisema tu kwamba nimekuja na style nyingine tofauti, ni itakuwepo ni like tu ni kama tu bado nadanganya, maana bado na rap.
Oh yeah.
Of course yes. Bado mimi ni rapper, yeah. I'm a model, so mimi ni rapper bro. Of course.
Sasa mziki wako wa awali ukilinganisha na wa sasa, wewe unaona utofauti gani?
Kwa zamani
Kwa nini zamani haukuweza kupiga hatua kama jinsi umepiga kwa siku ya leo?
kuna kauli nimetoa, gari mbovu alisukuma ukiwa ndani yake. Kwa hiyo nilijaribu kutoka ndani ya lile gari mbovu, ndo nimejaribu kusukuma nikaona kweli naweza, na ndo maana gari sasa hivi natembea.
Okay. Kwa hiyo umeona baada ya kutoka Dulo Gang ndo maana Dulo Gang ilikuwa ni gari bovu eh?
Kwani Dulo Genge ni gari, si binadamu wale?
Nachukulia mfano ambao umeutoa.
Haya, tuendelee na mambo mengine.
Yes, bado kama kawa tunapiga story na CEO wa K-BOYS Music EMODA right here, ambaye anazungumza kwamba gari bovu hauwezi ukaendelea mbele ukiwa ndani yake.
Yeah, huwezi kusukuma ndio.
Kwa hiyo na okay.
Lazima utoke nje ndo uisukume gari hiyo.
Kwa hiyo Dulo Gang ni kama vile umechukulia gari bovu.
Niseme tu ni kama gari mbovu. Yeah, ni kama gari mbovu. Kama awali tuliwahi kufanya na tukutoka, tukabaki tu kuonekana wale wale, na kutoka nikafanya ikaonekana ni kama gari mbovu tu bro.
Okay.
Of course.
Lakini kwa upande wa mziki wako umegundua kwamba haijabadilika chochote?
Mabadiliko lazima yawe, maana mabadiliko ni lazima tu. So kwenye mziki mpaka muonekano unaendelea kubadilika yani.
Okay.
Hutobaki tu utoto, lazima muonekano change. Kwa lazima mabadiliko yawepo. Mabadiliko ni lazima. Maana ukitaka kuona mafanikio lazima uanze na mabadiliko kwanza wewe binafsi.
Okay.
Ndio kama hivyo.
Kwa hiyo kwa upande wako umebadilika vitu vipi hasa?
Ya ni vingi tu, the way ya kuishi kwanza. Jinsi ya kuishi na wana na vitu vingi tu.
Okay.
Kuhusu mziki huko tusiseme, sababu melody zinajiongeza kila siku.
Okay.
Ya, ila kuhusu the way kuishi na wana ni vipi wanakuchukulia nini na nini, vitu kama hivyo tulirekebisha kwa kiasi. Of course, yeah.
Ina maana kipindi kile ni kama vile ulikuwa hujajua kutengeneza connection na wana, kitu kama hicho.
Ya, unajua tunaishiishi tu, wengine tunaishi ili tufe, wengine tunasubiri tu basi. Unashangaa mtu ukimuuliza, oya, nini ipi sababu yako? Kwanza mimi nishakulaga kwenu, mimi ni mwizi, nishawahi kusikia nimeiba sijui vitu vingi. Unashindwa kwani sababu yake kuishi ndo hiyo ya eti kwamba aibi sijui au nini. Kwa hiyo watu hawaelewi sababu zao wenyewe kuishi. Ya, maana mimi naelewa binadamu ana sababu tano.
Okay.
Ameumbwa kwa sababu hivyo, akijichukulia poa bado hajajua sababu. Cha pili, hakuna binadamu wa aina yako, wewe ni wewe na hakuna kufanana na wewe.
No one like EMODA.
Yaani ndo kama hivyo, so kipeo, kibali, kipaji, hamna. Wapo watu wanasubiri uinuke na wenyewe wapate fursa, nadhani wanaziona mpaka collaborations zinakuwepo ni nyingi.
Yes.
Ndo hivyo tu, hulka tu Mungu kajalia. Yeah, ya tano natakiwa jiamini. Yeah, na amini kilo linachojiamini basi. Yaani kilo unachokiamini ukijiamini basi utafikia malengo. Ndio vitu vitano ambavyo naviamini mimi.
Okay. Okay, katika hilo swala la uaminifu, kwa sababu nakumbuka kipindi kile ambacho uliingia directly K-BOYS Music, wana pale Wina, Voco na Shadow.
Shadow Boy.
Wakawa wamejiondoa, wakawa wameenda Kila Music, ukawa umebaki na gari peke yako kama kulisukuma hivi. Kwa upande ule uli experience changamoto zipi hizo?
Yeah, of course changamoto lazima ziwe kwa sababu wamekutoka watu bro. So wanyama eti kwamba umewala, hapana. Na wanyama hata wakikuondoka labda wewe umewala, lakini eti wameibiwa na fulani. Kuna vitu tu utajifia. So ndo wanyama, je, binadamu lazima changamoto ziwe.
Oh yeah.
Of course.
Zipi hasa?
Changamoto zilikuwepo kwa sababu nimebaki mwenyewe na kazi ilitakiwa nifanye kundi.
Okay.
Unaona hapo eh?
Yeah.
Sasa lazima utafute watu wengine kama wewe au kama wao ili muendeleze kile mlichokuwa nacho.
Okay.
Of course.
Sasa kwa upande wako ulifanya mbinu gani kwa ajili ya kupata watu wengine ili kuja kujiunga na wewe kama Special, Uncle Vyuma, vitu kama hivyo?
Binadamu bro, so miti, so milima, lazima wakutane. Kwa hiyo unapotembea unakutana na watu design tofauti tofauti na watu wenyewe.
Yeah.
Mara hawa, mara hawa, mara hawa. Na wewe sasa ndo akujijaji, mbona huyu anaweza kuziba pengo sehemu ile? Inakuwepo ni wewe, inatokana na wewe na jinsi gani tu umemwona tu mtu huyu, yani hivyo.
Okay. Kwa hiyo ulikutanaje na Uncle Vyuma? Of course yeye mwenyewe kwanza.
Uncle Vyuma alikuwepo na track fulani ambayo alikuwepo anatafuta boss. Mimi nilivyolisikia nikasema mbona hata hii tukifanya tu copy ya hii hapa inakuwa hapo tutakuwa tumeua.
Yeah.
Tukaanzia hapo hapo hivyo.
Ngoma gani hasa?
Shukuta.
Okay.
Kwa ilikuwepo yake binafsi ile. Nikaja kusikia naona mbona mshikaji ana jabali hapa.
Ukizama pale basi itakuwa imeenda hiyo.
Mimi hapa yani mixer mimi hapa hapa itakuwepo nimeua. Kwa ikawa ni hivyo yani. Ndio tulivyoanza tukawa wawili hivyo.
Okay.
Of course.
Kisha baadaye akaja Special.
Baadaye akaja Follow.
Follow.
Of course.
K-BOYS Music.
Follow alikuwepo kabisa, ashakuwa signed K-Boys.
Oh yeah.
Yeah. Ila ikatokana tena na mtafaruko na baadhi ya mambo ambayo hatukuelewana peace na watu wake, so yeye.
Okay. Aha.
Ikawa imeenda kama mtafaruko.
Asa ilikuwa kitu gani hasa ambacho kileta nani mtafaruko?
Ni mtu ambaye alikutania kwenye group. Yeah, kwa hiyo ile group ilikuwepo na management, kama management sijui wasimamizi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwepo imesimamiwa na watu. Ila hawezi akaamua maamuzi yake binafsi, lazima wale jamaa na wenyewe waingilie kwenye maamuzi.
Yeah.
Ila kwa ule muda mchache ambao tulikuwepo nao, tulikuwepo tushafanya mengi.
Yeah.
Na ndio maana Basuto mliona Bikwena, ndio kama hivyo, na kuandikwa featuring labda Bikwena kwa sababu ndio kila msanii lazima iandikwe, na maana ameposti mimi hivyo yani.
Yeah. Yes bane, kama kawa tunapiga story na Yellow Bill EMODA right here ndani ya Alexander TV Online. So here, kama ndo mara yako ya kwanza kusogelea maeneo haya, nikumbushe tu kwamba unayo fursa ya kipekee ya kuweza kusubscribe kwa ajili ya kupata matukio mazuri kama haya, na pia washirikishe wana kwa ajili ya kushare kitu kama hiki, kwa sababu hiki ndo kitakufanya wewe kuzidi kuburudika na kupata interviews tofauti tofauti kama hizi, kama kawa CEO wa K-BOYS Music. Kwa hiyo mengi zaidi tutakwenda kuyafahamu ndani ya Alexander Author kama kawaida. E bwana boss wangu, kuna kitu ambacho sasa hivi kimetrend mitandaoni na hasa ni kuhusiana na issue ya picture collection ambayo wana collect picha yako, picha ya Nyagoman, Bebero na Follow Bugatti, kitu kama hicho. Hivi kwa upande wako ukiona ngoma kama zile, picha kama zile mitandaoni, haraka haraka nini kinakujia akilini?
Kuni compare na Follow na Nyago. Lazima hiyo inasema industry.
Yeah.
Kwa hiyo industry ikikwambia oya wewe ushakuwepo level hii hapa, huwezi ukakataa kibinafsi, ndio kama hivyo. Maana wananichukulia like underground, lakini kurapu kwanza si kwanza mwaka jana, kurapu nilingangana himara na nakazana naona pana washenzi wananiunga kwa msafara, kamanda kapanda shada mra kwanza natoa vilaza.
Yeyo.
Yeah, mimi sifuati kina fata bill nitoe kimada, mimi namba moja pambanie bro. Yeah, of course.
Kwa pambana.
Like sija kwamba tu mimi ndo namba moja pana. Yeah. Ndio kama hivyo yani.
Okay. Kwa hiyo kwa upande wako haraka haraka unazungumza kwamba umeanza before, kwa hiyo huwezi ukalinganishwa na watu kama Follow au Nyago.
Kwa sababu kuna watu ambao ni manewcomer. Kwa ukianza Licha kwamba anaweza akawa ni wapo up zaidi yangu, sawa. Angalia kwanza nilipoanza before. Unakuja kuangalia, huyu mbona nimeanza kitambo? Japo wenyewe wapo up wenyewe sawa, compare wao kama wao. So mimi bro, alafu tena tunatofautiana tabaka. Wenyewe wanaimba mimi nachana bro.
Okay. Unachana.
Kwa hiyo lazima tutabaka ndio ishakuwa tofauti. Yeah, kila mmoja na yake, alafu tu kuja compare, amna bro, mimi ni rapper bro. Na sijakataa kushindanishwa, lakini zile picha anakosea ni kama tu ananishusha heshima kivile.
Okay.
Of course.
Okay, sasa hivi kuna sakata ambalo sasa hivi limetrend mitandaoni, ni kuhusiana na issue ya Max Vocal kutoka Killer Music na kuanza kujitegemea yeye binafsi kama Max Vocal. Kwa upande wako, kwa sababu uliishi na wale wana watatu K-BOYS Music, so kwa upande wako unadadisi vipi issue ya Max Vocal kujitegemea?
Max Vocal ni msanii na msanii lazima ajitegemee. Hata tunaishi kwenye group, lazima ipo siku tu mtu atajitegemea. Nitakupa mfano, Brother Striker alikuwepo kwenye timu ambayo New Light.
New Light. Yeah.
Sasa hivi ni msanii anayejitegemea. Lazima kule kujitegemea kuu. Na wenyewe wale ambao wameenda kule kina New Light, lazima na wenyewe wabomoke, kila msanii ajijue. Unajua bro, una show talent. Yeah, na ukiona mtu anaanza kufanya binafsi mpaka kitu kikaenda kwa watu, huyu jamaa muamini. Kwa sababu yani tukisema tubomoe hizi kundi, alafu kila msanii akafanya mwenyewe, bro, wewe utaniambia.
He's strong. Oh yeah.
Walai, si ndio nakwambia. Kundi nyingi zinabebwa na mtu, natafuta ni mtu mmoja tu, vilaza wengi.
Oh yeah.
Sema tu huyo mtu akishaonekana ni bora, vilaza na wenyewe vinaibuka kuonekana bora.
Safari ya mamba.
Yes, ndio kama hivyo. Wengine tu ndio hivyo wananyea mkononi mwa mama, lazima ndio hivyo tu yani.
Okay. Kwa mama anakuwa ni yule ambaye amebeba kundi.
Ndio kama hivyo.
Okay.
Lakini ninaamini tunapoelekea kila mmoja atakuwepo binafsi, na sio tu kwamba naomba wavurugike au wavurugane, hapana. Ila industry ni hivyo bro. Big shout out kama hujajitegemea mwenyewe na kujua tu kwamba mimi naweza nikasukuma gurudumu mwenyewe, bado hujajua.
Okay.
Mambo kwa sababu na kwenye game umeingia na sababu kwa pambana bro. Of course.
Poa poa. Pia kuhusiana na issue ya Max Vocal, kwanza tunataka tuelewe unavyodadisi Max Vocal anaweza kujitegemea peke yake bila Winner na Shadow Boy?
Ya, Max Vocal ni mwamba. Ya, kati ya mwamba ambao tuko nao Max Vocal pia mwamba. Kwa hiyo kujibeba ni lazima, anaweza akajitegemea na anaweza akafanya na ameshaanza kufanya tayari.
Yeah.
Yeah.
Okay.
So sema tu kwamba anaweza kujaribu wakati ashaanza kufanya. Anaweza bro, tofauti na wale. Japo wale na wenyewe wamba, lakini yule ni mwamba sana.
Mwamba zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo saluti sana kwa Max Vocal.
Yeah, salute, big shout out kwake. Of course.
Kwa upande wako umesupport idea ambayo amekuja nayo ya kujiondoa Killer Music ili kuonyesha talent alionayo?
Sijui kwamba kajiondoa yeye, sina uhakika kama kajiondoa au amemuondoa wao. Kwa kuhusu kumsupport kajiondoa au kujiondoa hapana, ila anamsupport afanye tu kama vile alivyo.
Okay.
Of course.
Poa poa. Sasa hivi pia wasanii wengi wanatoa update zao za kimahusiano katika mitandao ya kijamii, lakini kwa upande wa EMODA Yellow Bill, CEO wa K-BOYS Music, hatujafanikiwa kuona picha yoyote ambayo inatambulisha hata mahabuba kama vile mchumba, kitu kama hicho.
Ya, unataka nimposti picha mpenzi wangu yani?
I would like so.
Mimi nimposti mpenzi wangu.
Of course.
Sasa kama una mpenzi unamposti vipi yani?
Ni kitu ambacho mashabiki hawezi wakaamini kama Yellow Bill, of course, with that big name, bila wife, bila, no, I can't say wife, but naweza sema a cup of tea, kitu kama hicho.
Mimi nafahamini mimi nitakaa nimposti mke wangu.
Kikombe cha chai bosi. Oh yeah.
Maana mimi kwenye maisha sitakagi kuwa hata na ex. Maana wengi tu ni mashetani ambao wanaingia kwenye life ya mtu afu wanaenda. Na kuhusu collab hapo nako ni kujibu ni hulka tu Mungu anapeana. Yeah. Kwa hiyo anakuona kila kundi nakuona wewe ni kiungo bora hata kuwa kwao.
Okay.
Yeah, ulivyo tu kama vile chumvi yani. Kila mboga ni kiungo, kila mboga ni kiungo na ukiingia una perform vyema tu laza ni ile ile. Kwa big shout out niseme tu asante kwa Mungu.
So first of all, kabla ya kuzamia kwenye issue ya collab, tunataka kwanza tuelewe issue ya mahusiano. Je, upo kwenye mahusiano au upo kwenye mahusiano na hujataka kuweka public mahusiano yako, au you are not in relationship?
Mimi sielewi. Sielewi kama nipo kwenye mahusiano au nipoje yani.
Oops.
Sielewi. Sasa nikasema nipo kwenye mahusiano, mimi sielewi. Hata ile naye simuelewi. Mimi siwezi nikasema leo nipo naye wakati kesho tukaachana, au nikasema tupo naye na mimi nikaamua kumwacha. Kwa mimi sielewi.
Oh yeah.
Ishoti Nipo lakini sipo, yani sielewi yani.
Okay. Kwa sababu kipindi cha uzazi wa Sebastian nilikuwepo pale, niliona kama vidada fulani hivyo na kuchota vidole kitu kama hicho. Ndio nikawa najiuliza, it's not mashabiki because first shabiki wako ni mtu wako wa karibu, unajua hivyo.
Mashabiki. Mashabiki wale. Wale mashabiki bro. Inawezekana akawa karibu hata mbali.
Kama una mahabuba ina maana yule ndo mshabiki wako wa kwanza.
Kama na mabuba nikisema sina,
Hey. Endapo hauna.
yani ukiniuliza kuhusu uhusiano mimi sielewi bro. Kwanza unaposema tu uhusiano, kama stamina yani tulivyo tupo kwenye mahusiano ambayo hatujui yanahusiana na nini.
Yeah.
Yeah, ipo hivyo yani.
Okay. Kwa hiyo kuku kwa mrija.
Hatuelewi. Hatuelewi. Sio tu kwamba tunakula bata, hapana. Maana kuna bata mpaka yani mwisho tu utajikuta umekula manyoya, hapana.
Oh yeah.
Kwenye mahusiano mimi sidhani, siamini sana kwenye mahusiano.
Unaposema unaweza ukaishia kula manyoya, ina maana ni kama vile ushatendwa alafu kama umetemwa hivi.
Hadithi ya mahusiano yangu ni story kubwa sana.
Oh yeah.
Ya ambayo nikihadisia sasa hivi inaweza kanichukua kitu cha saa moja tu.
Fans want to know.
Siku moja utakuja tupige story kuhusu tu mahusiano yangu.
Oh yeah.
Yeah, of course.
Poa poa. Bwana, kama kawa, mimi naitwa Professional Interviewer Alexander Arthur. Tunapiga story na EMODA right here ndani ya Alexander TV Online. Kikawaida huyu hapa ni CEO wa K-BOYS Music, nakumbusha mara kwa mara kwa sababu usije ukapoteza control, au sio? E bwana, Yellow Bill, kuna issue kwanza ya kolabo. Kolabo ni nyingi sana. Kwanza hongera kwa issue kama hiyo, kwa sababu ni hatua kubwa sana.
Asante.
Ya mwezi huu hapa naweza nikahesabu ni kama kolabo zaidi ya 5 hivi, kwa sababu naona ngoma nyingi sana nikizunguka nasikia mitaani kitu kama hicho. Bwankubwa wachukwa. Of course umechukwa.
Mimi sipo hata kwenye mahusiano, kwa ukisema hivyo utakuwa unakosea.
Kwa hiyo tunakuwa tumerudi pale pale.
Ni pale pale tu kwenye uhusiano. Wachungu mimi. Sawa, japo sipo kwenye uhusiano lakini mimi mwamba bro.
Mwamba kali sana.
Mwamba ambao nishawahi kupita nao wanajua show yangu.
Wasije akakuchukulia dhege.
Zege imejaa mchanga tu, cement mle ndani.
Poa poa. Kwanza kwa issue ya collab, ni vigezo gani ambavyo unaviangalia katika kufanya collab na msanii?
First of all, hawa anajua.
Au anajua?
Of course, mjuzi yani kuna vitu vyake kama shai kuvifanya vikawa ni vikali nafuu.
Kick out money.
Hakika out money of course, but hiyo ndo kwanza first of all of course, yeah.
First of all. Okay. Sasa ukija na issue ya baada ameshajua tayari, umegundua kwamba msanii anajua, anafanya vizuri, of course ngoma zake zinakwenda trend, zinahiti, na maana umemuelewa kwa vigezo vya uimbaji yuko vizuri. Kwa upande wako baada ya uimbaji ikija issue ya money, I can say a piece of money, kwa sababu ni kipande tu, siwezi nikatumia kwa lugha kubwa kwa sababu so malipo of course ni sabuni. So kwa upande wako unachukua kama shilingi ngapi?
Kama 200,000 hivi, 250,000 hivyo.
Ina maana 200,000 hapo nakupata.
250,000 inatokana na talent. Kuna wengine ukimwangalia hivi unaona yes, hata huyu nikifanya free nafuu nitakuwepo ninampush.
Okay.
Yeah, maana kuna tumeambiwa na 20% wenye vipaji wengi mafukara.
Oh yeah.
Of course, yeah, unakuja kuta yeye ni fukara by the way na anataka support yako pia.
Okay.
Ndio angalia.
Labda faster faster, kwa sababu umeshafanya kolabo nyingi, lazima wawepo wasanii ambao labda umewapush for free. Mfano ni nani? Kwa mashabiki wa leo kuwa una moyo wa kusaidia mashabiki.
Mfano wapo wasanii wengi tu ambao nishafanya nao kwa bure.
Oh yeah.
Japo siwezi nikaiweka public. Yeah.
For free kabisa.
For free, of course, in official audio, official video without hata gharama za vazi location.
Official audio, official video.
Gharimu yeye inachukua, yani inatokana na mimi mwenyewe.
Oh yeah.
Yeah, unajua tuliambiwa kupana ni moyo. Yeah. Hata kupewa ni moyo.
Okay.
Kwa hiyo tusitegemee kile tunachompa mtu turudishiwe kile kile, maana mioyo inatofautiana.
Okay.
Of course.
Poa poa. E bwana, kama kawa, kama kawaida, naitwa Professional Interviewer Alexander Arthur. Niseme kwa time hii hapa tunaelekelekea ukingoni na mwanangu EMODA right here. Tumeshazungumza mengi makali sana ambayo ulikuwa labda huyajui, lakini right now umekwenda kuyajua kupitia Alexander Arthur, Professional Interviewer. Kama kawaida, kwa time hii hapa labda nimpe Yellow Bill EMODA fursa ya kipekee kabisa aweze kuelekeza neno la mwisho kwa mashabiki, waweze kutuambia mashabiki watarajie nini, of course watarajie nini kutoka kwa EMODA.
Mimi siwezi nikasema tu watarajie kitu fulani. Cha kwanza nianze na asante kwa sababu ushirikiano wao wanaonionyesha ni mkubwa sana.
Oh yeah.
Of course, japo watarajie baadhi ya mengi makubwa ambayo atakuwepo utofauti kidogo na industry ambayo tulifanya awali. Kwa hiyo sasa hivi tunakuja na muundo mpya yani. Hatuwezi tukakaa hapa tu, hapana, hapana. Mimi ni star na paa toka Dadi Molo, kwa naweza nikatembea pia.
Big more than Notenda.
Yeah, big, big more than Notenda, but I gonna master, I gonna sijui nisemeje kwa Kiingereza huko kugumu. Niseme tu yani kuna vitu ambavyo naandaa kibinafsi tu vitakuja ni special na hivi vitapokelewa. Kuna track inakuja with the American boy ambaye ana stay in US. Na hisi soon tu mtaliona, kwa wategemee vitu vizuri pia.
Who was the boy?
No. Harmo.
Harmo.
Harmo, of course.
Big collaboration.
It's a big collaboration, yeah, of course, kwa sababu ni collaboration kali. Pia nina imani tu watu watapokea vema. Maneno yule yule muda.
Oh yeah.
Of course.
Yes bane, kama kawa kama kawaida niseme asante sana kwa sababu umeutenga muda wako kuwa pamoja nasi. Right now tumefika mwisho ukingo kabisa. Nikusihi sana endelea kufuatilia vipindi vyetu Alexander TV Online. Of course pia nikukumbusha tu kwamba unayo fursa ya kipekee kabisa ya kuweza kushare link hii hapa na marafiki zako ili na wao waweze kuenjoy. Lakini pia usisahau kubofya kibatani chekundu hapo chini, fanya kama una subscribe, una like, una comment, kwa sababu hilo hapo litakuwa limetusupport. Of course this game is now over. Alexander TV for professional update.